Karibu tena, tunataka tuelekezane jinsi gani ya kukata sabuni. Leo tunaelekezana jinsi ya kukata sabuni na vinavyotusaidia tukate sabuni kwa makini ni vifaa kama hivi hapa. Vifaa kama hivi hapa ndio vinatufanya tukate sabuni vizuri. Ukisimamisha hivi unakata slesi, ukilaza hivi umekata miche. Naomba mnielewe vizuri. Ukisimamisha hivi unakata slesi, ambayo slesi ni hii hapa. Slesi ni hii hapa. Hapa ndo tayari umeshakata slesi. Kwa hiyo ukisimamisha hivi kama hivi ilivyosimama umekata slesi, na ukilaza hivi unakata mche. Sasa twende tukakate mche. Hapa tayari tumeshakata slesi, kwa hiyo natakiwa sasa tukakate mche. Mche unapanga hivi kama unavyoona, unapanga hivi, unachukua vifaa vya kukatia. Kifaa hicho cha kukatia ni kamba. Ni kamba kama hizi zinaitwa Bospa. Kamba hizi zinaitwa Bospa. Unachukua unaweka kamba yako, sasa unaona vizuri, unachukua unaweka kifaa kingine au ubao mwingine juu, pande zote mbili unaweka juu, unavuta, unavuta, unaweka tena. Naomba mniangalie kwa makini jinsi ninavyofanya hapa. Hichi ni kiwanda kidogo cha ndani kwako, unaweza kukimiliki ukiweka ndani kwako, hata kama una chumba kimoja unaweza kukiweka na kikaenda vizuri tu, na ukapiga hela tu, piga hela tena hela za kutosha tu ukiwa upo chumba hicho hicho kimoja, na hata ukaja ukamiliki chumba kikubwa kadri unavyofanya kazi yako. Nadhani kila mtu anaona ninavyopanga miti na ninavyovuta. Yaani unapanga miti hii kwa kukata mche na unafanya kuivuta. Ya. Nadhani mnaona na cameraman anaonyesha vizuri. Hebu wasogezee kabisa waone jinsi unavyo operate. Unaweka juu ya mti mwingine na unavuta. Ya. Hebu sasa tukaone, tuone jinsi hiyo miche iliyokatwa ikoje ikoje. Tayari kama ulivyoona miche iliyokatwa ndo hii hapa. Ya. Tayari miche imeshakatwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi ukiwa busy upo ndani kwako, upo kwenye chumba kimoja, vyumba viwili, upo busy unakata sabuni zako. Alafu baada hapo kinachofuata ni kupiga muhuri na sabuni zinaingia sokoni. Yangu ilikuwa ni hiyo tu, nikuhamasishe wewe mjasiriamali mwenzangu, kiwanda kidogo unaweza ukakimiliki tena kwa gharama ndogo sana. Kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni, sio hadi utumie hicho kikubwa cha kununua mamilioni au milioni 6 na kuendelea. Unaweza ukawa tu na kidogo hicho ambacho hakitumii umeme, kinatumia mikono tu kama kawaida, na vifaa vyake ndio kama hivi nilivyowaonyesheni. Kuna miti ambayo tumefungia uzi na vifaa hivi ambavyo ni vya ubao tu vinapatikana kwa mafundi seremala. Kwa hiyo hapa tayari tumeshakata miche yetu, ipo tayari. Kinachobaki hapa ni kwenda kuipiga mihuri na iingie sokoni. Ya, nadhani kila kitu kiko vizuri. So usikose kukaa hapa Roji TV, subscribe, comment, share. Kama kuna tatizo lolote tuandikie chini hapo, au namba zetu zinapita hapo za WhatsApp, unaweza kututumia kupitia WhatsApp, tunaweza tukakuelekeza mengine au tukakushauri ufanye nini ili upate kumiliki kiwanda hichi kidogo cha utengenezaji wa bidhaa za sabuni za magadi au sabuni ya mche. Tukutane video inayofuata. Kwa heri.